Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na kile ambacho jana kilitokea kwenye harusi ambayo ilikuwa inafanyika ya Esma Platnumz pamoja na Msizwa 23 au wanamuita Okonko au Yahaya.
Konko Yahaya.
Unaona, kwa kweli kuna mambo mengi mazito ambayo jana yalitokea kwenye hiyo harusi na tunaamua sasa hivi kuanza kukusogezea moja baada ya jingine kwa sababu tumechelewa, lakini usiwazi, usijali, kila kitu utakipata ambacho nini kilichoendelea kwenye mitandao ya kijamii vile vile nini ambacho kiliendelea huko kwenye hiyo harusi ambayo jana ilikuwa inafanyika. Sasa walitoa jana zawadi bwana, watu wengi sana.
Yeah, kweli.
Jana ilikuwa ni pati ya wote. Waalikwa walikuwa ni wengi sana, walikuwa wamependeza, mastaa tofauti tofauti.
Yeah.
Tuweza kuwaletea mastaa 10 wa kiume ambao wamependeza zaidi, tukawaletea mastaa pia wote ambao wamependeza zaidi na vitu kama hivyo. Kwa kweli jana walikuwa watu wamewaka bwana.
Yeah, of course.
Shughuli inaonekana watu walikuwa wameipania kwa hamu sana.
Lakini wanalalamika wengine, nimeona Aristotle anasema kwamba isee Wasafi watatuua.
Kwamba
Hizi kadi hizi, alafu sisi wengine hatuna hela za kuwa tunashona suti, tunabadilishiwa sare. Mtambua tena wiki ijayo tena kuna harusi tuvae nguo za blue. Kwa hiyo sisi hatuna hizo hela. Kwa hiyo kidogo wanatulegeza tunavaa nguo yoyote. Kwa maana yake unajua, of course unajua ile wiki ile ilikuwa ni Zuchu, waliambiwa wavae nguo fulani.
Nyeusi na gold.
Nguo nyeusi na watu wengine wakavaa na gold, watu wakashona wakanunua wakafanya vitu kama vile. Tena hii leo tena jana tena wakaambiwa wavae nguo zingine tena, unaona maroon.
Maroon.
Sasa wajikuta sasa kama una hela lazima uweseke, waanze kununua.
Lazima uhahe
Sema da, sasa mimi nitaweza kweli? Ndio maana kuna wengine hawajatokea.
kweli.
Ya, kwa sababu ndio maana wengine wamekuja wamevaa nguo nyeusi kama Lukamba.
Si ndo hata sisi tulisema tuenda na nguo nyeusi tukakuta ni maroon, tukaamua turudi.
Ya, tulishindwa kwa sababu ya maroon. Kwa hiyo kuna wengine wameingia kibishi wakaingia na nguo zao zile zile. Ya, kama kina Lukamba aliingia na suti nyeusi. Kwa hakujali bana itakavyokuwa.
Lolote naliwe.
Ya.
Sasa ukiachana na hivyo ni kwamba wageni baada ya kuwa wamependeza sana, kila mmoja jana alikuwa anajitahidi kuonesha uwezo wake wa mali, uwezo wake wa pesa.
Anatoa nini?
Anatoa nini? Unaona, anatoa nini? Yaani wewe pale umeenda umepewa kadi, unatoa nini?
Anatoa nini?
Au umuhimu wako haupo. Na kweli tuliweza kuona bwana, watu walifanya maajabu yao na nini na vitu kama vile. So tunataka tumzungumzie Mama Dangote, Mama Chibu, Mama Simba, Mama Nasibu mwenyewe ambaye pia ni mama mzazi wa Esma Platnumz.
Sure.
Manake Mama Dangote ana watoto wawili kutoka katika tumbo lake. Esma pamoja na Diamond Platnumz. Huenda kuna wengine lakini hawa ndo tunaowafahamu official kabisa.
Official.
Sasa mama mzazi wa Diamond Platnumz akiwa na Uncle Shamte. Mzee ambaye watu wengi wanasema mzee amepata pensheni bwana.
Analia pensheni uzeeni, maisha yanaendelea.
Pensheni yake bwana anaitandika mdogo mdogo pale kwenye familia ya Diamond Platnumz.
Ya kabisa.
So Mama Dangote akiwa na mumewe jana walitoa bonge la zawadi bwana, ambalo kila mmoja alibaki anashangaa. Na hiyo zawadi alitoa na akamwambia Msizwa mwenyewe ndo aisome. Msizwa mwenyewe ndo aisome. Unajua bwana, kikwetu kwetu mama mkwe pamoja na mtu ambaye anaoa kuonana hivi sura inakuwa ni mbali mbali yani.
Waga ni mbali mbali. Lakini sasa hivi naona uzungu mwingi sana.
Na uzungu mwingi bwana. Zamani au sisi kabila yetu. Kabila yetu sisi mama mkwe anaongea akiwa ndani.
Na nakusalimia, unamsalimia.
Habari baba, salama mama, shikamo.
Huko hamuonani.
Sasa huko yamuonani yani ni pazia au mlango umefungwa kabisa.
Kabisa ya kweli.
Wewe huko huko nje na yeye yuko ndani, lakini sasa hivi kidogo naona watu wanakumbatiana.
Utandawazi.
Utandawazi mwingi.
Kweli.
Ulikuwa unamuona hata Petimani pamoja na Mama Dangote wanakumbatiana, wanafanya nini, unajua zile.
Mama hii wanapiga story, wanafanya vitu kama vile kweli.
Ya, sasa jana bwana Mama Dangote akaamua kumpa Msizwa ile kadi aisome mwenyewe na akaweza kuthibitisha pale kwa watu kwamba ni kiwanja, shamba pamoja na nyumba.
Nyumba.
Hati ya kiwanja, shamba pamoja na nyumba.
Basi.
Akasema pale kwamba ni makubaliano ya kuuziana kiwanja, shamba pamoja na nyumba.
Na nyumba.
Hatuelewi
Ile ni kwa ajili ya alinunua na mume wako aisee.
ni kwa ajili ya Esma pamoja na mumewe. Bonge.
Bonge la itakuwa ni bonge la, kwa sababu nyumba sio nyumba, itakuwa labda nyumba ndogo tu, labda nyumba. Sasa unajua kila mtu anapewa kulingana na hadhi yake. Msizwa ameshaonekana ni mtu ambaye ana pesa, umeona? Kwa hiyo ile nyumba ambayo atakuwa amenunuliwa na mama mkwe wake au nyumba ambayo amenunuliwa yani yeye Esma na Msizwa, itakuwa ni nyumba kubwa sana ambayo inakuwa na muonekano mkubwa, yani nyumba ni kubwa, yani nzuri, alafu unajua sio kama labda ni ka nyumba tu kadogo ili mradi kuna nyumba, hapana, itakuwa ni nyumba ambayo ina hadhi yake.
Sasa baada ya hivyo bwana, naona maneno ya watu mitandaoni yamekuwa ni mengi sana.
Ya, sana.
Moja kati ya posti ambayo imepostiwa na Wasafi ambayo inamuonesha Mama Dangote akiwa anakabidhi hiyo nyumba, wakaandika kwamba Mama Dangote alivyokabidhi hati ya nyumba pamoja na kiwanja kama zawadi yake kwa Esma Platnumz pamoja na mumewe Msizwa 23. Unaweza kuitazama video hii kwa urefu zaidi kupitia channel yetu ya YouTube Wasafi Media. So hapa hivi maana yake alikuwa ameweka katika kipande ambako Mama Dangote anakabidhi sasa hizo vitu kwa wale watu. Sasa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Wa kwanza hapa anasema kwamba watu wanakabidhiwa hati za nyumba. Mimi kwenye harusi yangu wageni waalikwa walikuwa wanazunguka zunguka kama wanatafuta pochi iliyopotea. Zawadi za pipi tu ndo zilikuwa nyingi wele.
Tunasema kulingana na familia, kulingana na hali ulionayo ndio maana watu wanakuaga vile. Sasa ile harusi kwa ni kubwa sana kwa sababu tukiangalia wale wageni kwa mwana wale wenzake na mwanaume, wenzake na Msizwa wanajiweza kidogo, niko naona wanatoa pesa.
Kweli.
Pia familia kina Diamond pia sasa hivi naona ni watu ambao wana uwezo, umeona. Kwa hiyo wamewazawadia kulingana na uwezo walionao.
Huyu hapa anasema kwamba sasa si ni bora hiyo hati angempatia Petimani akaenda kulea watoto pamoja na mama wake, mama watoto wake.
Mama watoto wake. Kwamba
Watu ni mapuuzi, eti hiyo hati ya nyumba angempatia Petimani ndo
Petimani kabla hawajaachana.
Akaenda kulea. Amna hata kama ameachana angeunganishwa, wakapewa wakaenda wakarudiana wakaenda kujitegemea huko.
Okay, wakaenda Okay. Lakini inasemekana Esma ndo aliombaga talaka bana. Yaani Esma ndo unajua ana talaka tatu. Yaani Juma alikuwa anakuambia Esma ndo aliomba talaka na akapewa talaka tatu. Lakini wakajikuta tena wanakuwa wanakutana wanachemsha vipolo vile wanakuwa wanachemsha lakini wameshaachana. Unaona sasa anakuambia wameshaachana kabisa wala hawana hata issue na anasema kwamba kitu ambacho hamjui Esma aliweza kutumia message akamwambia nakutakia safari njema katika ndoa yako mpya na Petit. Kwa Petit alimtumia message Esma kwamba nakutakia safari njema katika ndoa yako mpya.
Alimwambia kabisa.
Alimtumia Esma. Na hiyo hayo ni maneno ya Juma Lokole.
Aise?
Kwa hiyo manake amempa baraka.
Inatia uchungu lakini.
Inaona unajua sometimes unaweza kuwa unaongea tu, yani unaongea tu basi tu, yani acha liende.
Unasema nakutakia ndoa yako huko machozi yanakutoka.
Siku unaweza kulia, kujifungia ndani peke yako, akija kufungua na watu wanapishana na maji kumbe ni machozi.
Kuna wanasema kwamba bwana harusi anafurahia eti siku akiachana sijui watagawana hiyo nyumba au ndo bwana atajiondoa taratibu.
Afu ndo unajua bana hata wale wake wale mke mkubwa mke mdogo Lazima muumie.
Lazima waone wivu.
Sema da hasa yani yeye kapewa hizo zawadi zote, kwanza pesa ambazo kapewa toka juzi na jana, hela nyingi sana kiukweli, afu na nyumba bado tunaona magari, tunaona nini. Of course wana raha sana hii ndoa, wanatamani hata mimi ningemoa Esma.
Kuna wanasema kwamba una hela, no, Esma una hela.
Ndio hivyo sasa.
Wewe ungekuwa ni moja kati ya machoko ambao
Tunatenua barua zetu, posa zetu.
Diamond anasema nimechana barua za machoko nyingi sana. Kuna wanasema kwamba huyo bwana mwenyewe ana pesa, hata hao anaweza wakalisha. Ndio maana wakamzawadia Esma BMW.
Lakini Diamond alipondea hiyo gari.
Anasema kwamba huyu hapa aliyesema kwamba bwana harusi sijui atakuja kujiondoa kimya kimya siku akiachana au atagawana hiyo nyumba. Akasema huyu hapa anakuja kumjibu kwamba huyo bwana mwenyewe ana pesa chafu. Ndio maana akamzawadia Esma BMW. Lakini BMW Diamond alipondea bwana.
Diamond alipuzia, Akasema kwamba hiyo sio gari hiyo.
Kuna wanasema kwamba hongera zao bwana, Mungu huyu mwenye hela akazipeleka hela. Kwamba mwenye hela akazipeleka hela. Haya, nimeelewa mjumbe.
Kwa mwenye hela kazipeleka hela. Haya, hapo ni hata wamebadilishana hela maana.
Wamebadilishana hela. Kuna wanasema kwamba matusi yote kisa domo anawalipa nini jamani? Tafuteni pesa na nyie kuongelewa kama kuongelewa kwamba tafuteni nyie, tafuteni pesa na nyie muongelewe. Alafu akamalizia kima nyie. Kwamba watu mnatukana matusi sana.
Anatufokea huyu.
Tafuteni pesa.
Okay.
Mnatakiwa mtafute pesa. Kuna wanasema kwamba hivi Queen Darleen alipewaga nini jamani?
Of course hapo ndo swali la kujiuliza. Swali la kujiuliza sana.
Unajua Queen Darleen kidogo yeye Mama Dangote si unajua sio mama yake, kwa alisapotiwa tu na nini na Diamond pamoja pia na Mama Dangote kwa sababu anakaa naye pale kama familia.
Yeah, sio mama yake mzazi.
Lakini huyu ni mtoto wake pure.
Mzaa. Kwa lazima afanye juu chini, ampe chochote.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.